Hebu punga mkono wako juu kuonyesha uko hai katika nchi ya walio hai. Haleluya! Mungu ana jambo jema kwa ajili yako. Kila siku inapoitwa leo, kuna jambo jipya kwa ajili yako la baraka. Uko tayari kulipokea? Hebu keti basi niendelee kidogo. Jamani, nawashukuruni kwa dhati. Nataka nichukue nafasi kuwashukuru umati mzima huu. Asante sana sana kwa kufika siku ya leo. Asante sana kwa birthday wishes zenu wote mlizozitoa kwangu katika kipindi hiki chote cha mwezi mzima wa 4, kwa sababu mmenifanyia birthday. Unajua sisi ni watu wa kazi. Tumekuwa watu wa kazi maisha yetu yote. Mimi birthday nimekuja kujulia Ngurumo ya Upako baada ya kuwa waumini wananiambia happy birthday to you, nawaza hiyo nini? Naelewa wanachokisema na kwa tafsiri yake, lakini sasa sisi ni watu wa kazi. Kazi, kazi. Unashika wito, unafanya kazi, unafanya kazi, unafungua watu. Mambo ya birthday hamna. Lakini sasa wanangu wengi kiroho mmefunguka, kwa hiyo mnasema sasa tunamfanyia baba birthday. Kwa mimi kwa dhati nawashukuru, mmenifanyia juzi na leo. Lakini pia nawashukuru wageni hawa kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano huyu anayeongea anatoka Hong Kong, China, ananiwish. Kuna wa Johannesburg, South Africa. Niliwaambia huduma hii ina waumini kutoka katika nchi 190 kupitia Apostle Catherine wa Marekani. Na ninapenda kumshukuru sana Apostle Catherine, pia naye ameniwish birthday. Yes. Ya huyu hapa binti yangu kiroho. Kupitia huyu hapa nimewazaa wale wengine wote nchi 190. Kwa hiyo na wote wanani celebrate. Huyu anayeongea kutoka Philippines. Kwa hiyo wako watu wengi sana. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru kwa dhati sana. Hata huyu mama ambaye ametoka Australia, alienda California kwenye mkutano ambao Apostle Catherine aliufanya, uliisha wiki iliyopita. Baadaye akaamua kutoka kule kupita hapa badala ya kwenda Australia, kuja kwenye birthday tu. And I would like to thank you so much for your time to come here just to wish me a happy birthday. Thank you so much. Yes. Yes. Na najua kwa sababu ya muda labda sitaweza kumpa nafasi ya kuongea kwa sababu ya muda, lakini ameridhika kwa shukrani zangu nilizozisema. Kipekee kabisa pia niwashukuru baraza hili la kitume, makanisa ya kitume na kinabii kupitia Rais Joshua. Mimi nakushukuru sana Rais Joshua kwa kuleta watu hawa wote kwa niaba ya wengi nchini Tanzania. Asante sana. Asante sana. Asanteni sana kwa umoja wote. Basi tuketi kidogo. Maneno uliyoyaongea hapa ni mazito sana, ni makubwa mno. Yamenigusa pia mimi binafsi. Na pia unajua mmenipa wadhifa ule wa kuwa baba. Unajua baba ni mlezi. Baba ni mlezi kwa kawaida. Sasa na ule ni wadhifa ni mkubwa sana. Na ninajua ya kwamba unafanya kazi ya Mungu sana kupita katika nchi nzima kama ulivyotuambia, na kwa ajili ya kugusa makanisa yote ya kitume na kinabii nchini Tanzania. Ninaamini na nina uhakika kabisa kwamba ziko siku zinakuja tutafurahia matunda ya kazi unayoifanya. Kitu chochote kikishapata organization kinakwenda, kitafika mbali.
Huku mwanzo wakati sisi tumeanza, sisi ni pioneers. Pioneers mara nyingi unaanza kukata msitu, unafungua njia, kuna hatari nyingi. Kwenye kufungua njia kuna hatari nyingi sana. Unaweza kung'atwa nyoka, unaweza kuambiwa we ndio nyoka. Kuna hatari nyingi. Mtu anaweza kushika jiwe, anajaribu kuzaa, anapiga nyoka, kumbe anakupiga wewe. Sasa kuna hatari, na anajua kabisa anakupiga wewe, ila anasema niliona kama kuna nyoka pale. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna mambo mengi, lakini tumeyavuka yale yote, na leo barabara imekaa vizuri. Sasa mnaweza kunyosha mstari kila mnakokwenda, mkiweka rula unaona inaenda tu, uhitaji kukata msitu, inaenda kabisa, inafika mpaka mwisho kabisa. Tena rula ziko mpaka za digitali sasa hivi, ukiweka tu hivi inakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wenu wa kushine. Go shine around the world. I repeat, go shine around the world. Amen. Hallelujah. Wangapi mnapokea hapa? Mko mnaopokea kweli hapa katika mitume na manabii hapa? Go shine around the world. Na naachilia upako juu yenu wa kushine duniani, kuanzia hapa Yerusalemu Tanzania hadi dunia nzima. Mtakuwa nuru ya mataifa. Mema mengi yatazaliwa na watu watakula mema ya nchi kupitia mikono yenu, kupitia kazi mnayoifanya ya kuufikia ulimwengu imekuwa kwenu. Amen. Na ninataka nikuahidi Mheshimiwa Rais wa mitume na manabii, mitume na manabii, makanisa ya kitume na kinabii, hii ni ahadi yangu. Kwa sababu ya kazi kubwa unayoifanya na katika ofisi hiyo ya kwako, ninajua mna mfuko wa kukuwezesha kwenda huku na huko, na huenda sijui hata mnachangaje mpaka kupata fedha za kufika huko. Hili swali nilikuwa sijauliza tangu nimeteuliwa, sijawahi kuuliza. Huwa mnafanyaje? Kwa sasa unatoa mfukoni. Mungu akuzidishe, uwe tajiri kama mimi, uwe tajiri kama mimi kabisa na kuzidi. Lakini mimi nitatoa milioni 50 kuchangia mfuko wako katika kazi hii unayoifanya ya kuzunguka kwenda kila sehemu kufanya hii kazi ya Mungu. Nasema ya kwamba huu mfuko najua hii milioni 50 najua itakusaidia, itawasaidia katika hii kazi. Najua kutakuwa na kawepesi angalau kadogo. Simameni, simameni. Angalau kidogo kutakuwa na kawepesi. Ya, kwa hiyo hiyo ni ahadi yangu leo naitoa, na nitaelekeza balozi atakujulisha lini fedha hizi zinaanza kuingia kwenye mfuko wenu. Utampa pia mahali pa kuingia, wapi zita pass ya kuingia hizo fedha.
Amen.
Asante sana.
Amen. Mitume na manabii, mitume na manabii, nguvu kubwa, nabii mkuu, nguvu kubwa.
Hallelujah. Amen. Asante sana. Mnaweza kurudi kwenye kiti. Jamani, nawashukuru. Tuwapigie makofi watumishi wa Bwana. Ungeweza kupiga vizuri zaidi ya hapo. Asante sana. Basi tuketi, tuketi. Ninaamini Mungu ni mwema. Hakuna mtu aliyemtegemea Mungu akamwacha akabaki peke yake duniani. Hakuna, hakuna. Believe me, niamini. You can never be alone. Siku zote Mungu yuko upande wa wale wanaomtegemea na wanaomwamini. Daudi alisema, nilikuwa kijana, nikawa mzee, nikawa hivi, nikawa vile, sijaona mwenye haki akiachwa wala watoto wake kulala na njaa. Haiwezekani. Ukiwa mwaminifu, Mungu atalipa.
Na ukiniona mimi naishi hivi ninavyoishi leo, ni kupanda nilikopanda katika maisha, ni mbegu nilizopanda katika maisha. Haikutokea kibahati bahati, ni jinsi nilivyowekeza kwa miaka mingi, ya kuwa na uchache au vingi, ni kudumu kuwekeza. Tutadumu kuwekeza mpaka Yesu atakaporudi. Hatutaacha kuwekeza, tutaendelea kuwekeza. Inawezekana siku yako ya kufanikiwa haijafika. Suleiman anasema time and chance, wakati na bahati huwakuta barabarani mkiwa mnaenda kazini. Ule wakati na bahati ya Mungu wakati huo hutokea wakati uko kazini. Dumu kuwa kazini, Mungu hawezi kukuacha. Narudia tena, haijalishi umepitia shida za aina gani, mateso ya aina gani katika utumishi. Sisi wakati tunaanza utumishi miaka ile, mimi nilikuta utumishi ulikuwa unadharauliwa sana. Yaani hardly mtumishi wa Mungu kumkuta. Habari moja niliwahi kuisikia ilikuwa mtumishi mmoja wa kule Mwanza, nafikiri alikuwa anaitwa Mzee Andrea Shimba nadhani. Ni kati ya wazee wa imani miaka ile. Wengi hamwezi hata kumjua, lakini wachache watamjua. Miaka ile ni wazee walioanzisha imani ya Kipentekoste. Amepeleka kazi ya Mungu na kufanya ijulikane, na ni kati ya watu waliokuwa na vitambulisho vile vya kwanza vya makanisa ya Kipentekoste. Lakini unajua alikufa kwa kugongwa na gari akiwa anaendesha baskeli, mzee yule kwenda kumuombea muumini jioni, ilikuwa jioni usiku kama saa 2. Alikuwa barabarani anaenda kumuombea muumini, ameitwa, kuna muumini anaumwa, ana shida. Amekwenda na baskeli, mzee. Ule utumishi hakuna mtu alikuwa anautaka. Kulikuja na maneno, kitu kidogo ukifanya mtu, hata ukinunua kitu dukani unaambiwa hii sio kazi ya kanisa. Wakati unalipa dukani, ukimwambia nipunguzie, unaambiwa hii sio kazi ya kanisa. Ndivyo tulivyodharaulika, ndio level tuliowekwa. Mungu aliponiita aliniambia, nataka ukanirejeshee heshima kwa wanadamu. Ndivyo alivyoniambia, kanirudishie heshima yangu iliyopotea, heshima ya God's Kingdom Government, serikali tukufu ya ufalme wa Mungu ipate heshima tena kwa wanadamu. Na nilipigania hilo, nililisimamia hilo, kuenenda na viwango, kuenenda na viwango vya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Nililisimamia hilo mpaka likaeleweka. Ninaamini kazi mnayofanya itazaa matunda makubwa kuliko kazi tuliyofanya sisi. Makubwa sana. Na ninyi mdumu kuenenda katika viwango vinavyotakiwa. Keeping up with God's kingdom government standards ni muhimu. Keti nimalizie maneno yangu machache. Nataka nimalizie. Nataka niongee mambo matano uyakumbuke kwenye birthday hii. Miaka huja, miaka huenda, miaka huongezeka, lakini cha muhimu tunajifunza nini? Kuna mtu kila mwaka unapita, maisha ni yale yale, hana mpango wote wa kubadilisha maisha yake. Naomba ujifunze kutoka kwangu niliyopigana vita vingi. Kumbuka mithali yangu inasema, ushindi mkubwa maishani hutokana na kupigana vita vingi zaidi.
Jambo la kwanza ambalo nataka ukumbuke kwenye birthday hii, tambua assignment yako kwenye maisha. Tambua assignment yako, wito wako, kusudi la maisha yako katika hii dunia. Tambua. Jaribu kumwomba Mungu akufunulie kusudi la maisha yako. Assignment yako wewe ni nini kwenye dunia hii? Mimi assignment yangu ilikuwa clear kabisa, kuwafungua watu kutoka katika vifungo, lakini pia kuwaonyesha ustaarabu wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu atakuwa mdogo, kuwanyanyua walio chini nao wajisikie wamenyanyuka level fulani. That is my assignment. Tambua assignment yako na uitimize. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tambua audience yako. Tambua audience, yani aina ya watu ambao Mungu anakusudia uwafikie. Lazima uidentify, ujue ni kina nani mimi nimepangiwa kuwafikia au kuwagusa kwenye maisha. Nataka ujue katika jambo hilo, hujaitwa kwa ajili ya kila binadamu. Sio kila binadamu anapaswa kulike page yako au kulike comment yako, nani post yako unayopost. Kuna wale tu ambao Mungu anakusudia wakuongeleshe mema. Wale ndio watu ulioitwa kwa ajili yao. Focus, focus, focus. Hawa wengine huwezi kumpendeza kila mtu duniani. Hili nataka ujue. Paulo mwenyewe anasema kama wale waliokuwa wangekuwa wakwetu wangelikuwa nasi, wangebaki. Kuna kiwango unatakiwa kukifikia cha watu ambao Mungu amekupa, hao ndio wafikie. Mimi watu ambao Mungu amenipa, mwanzo nilipoanza huduma walikuwa wengi, wengi walikuwa na mapepo, vifungo. Wale niliwafungua na kuwaponya, walipopona waliondoka. Kwa hiyo katika 10 alibaki mmoja ndo aliyokuja kutoa shukrani, ndo nyie. Na huyu mmoja ndiye sasa namnyanyua na kumfundisha mafundisho ya watu wenye hekima na watu wastaarabu, ili afanikiwe kiuchumi sasa na kuweza kupata maisha ya kuishi kwenye hii dunia. Ndio wewe sasa. Ndio maana nimedumu kukusafisha kila siku, uwe safi, uwe na pesa mfukoni, Yesu aendelee kudumu moyoni na akili yako iwe intact kichwani. Nimezidi kudefine, kupambanua kundi au audience Mungu alionipa. So I'm not here to please everybody in this world. Niko hapa kwa ajili ya wale tu ambaye Mungu amewakusudia wapokee kitu kutoka kwangu. Watu kama Apostle Catherine wa Marekani, Mungu amewakusudia, wamepokea kitu, leo hii wameenda dunia nzima, wamefika nchi ambazo mimi sijafika. Leo mimi napewa salamu na watu kutoka Chile. Chile, nchi inaitwa Chile, sijui ni wapi huko. Ananitaja jina langu vizuri kabisa, mpaka unasema nimefika fikaje kule? Nilifika fika namna gani kule Chile? Nilifika fikaje Kyoto, Kyoto Japan, Kyoto Japan. Nilifika fikaje kule? Nilifika fikaje China? Mpaka mtu ananitaja vizuri kabisa na anatoa heshima zake. Nilifika fikaje huko? Ni kwa sababu nili focus kwenye audience, kundi lile ambalo Mungu alionipa, nikalitengeneza.
Na hilo kundi kubwa ni wewe ulioko hapa leo. Na wewe kuna kitu utafanya na utakikamilisha na kitakuwa clear na kitapendeza katika macho ya Mungu. Jambo lingine, jambo la ngapi sasa? La tatu, uwe mtu wa msimamo. Hey, powerful. Uwe mtu, ni vizuri mtu akufahamu kwa msimamo ulio nao. Usiwe mtu wa kuyumbishwa yumbishwa. Kama umeamini, umeshika, kamata imani. Usiwe mtu wa kuyumbayumba. At any given time, kuwa mtu wa msimamo. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yako kuna watu wanajifunza kutoka kwako, wanataka kuona msimamo wako. Wanataka kuona msimamo wako. Sasa ukiwa mtu ambaye ni wimpi, ambaye hauko na msimamo, ina maana ili kundi nyuma unalifanyaje? Unalipoteza. Kuwa mtu wa msimamo. Yaani ukitokeza hivi unaeleweka kwa msimamo wako. Mimi nimekuwa nilivyo na napata heshima ninazopata kila ninakokwenda kutokana na msimamo niliouweka kwa miaka yote. Kuwa mtu wa msimamo katika kile kusudi lako au katika kile ulichoitiwa. Namba ngapi tunaenda? Namba 4. Usikimbie vita na majukumu. Katika kutekeleza assignment yako, usikimbie vita. Jifunze kukabiliana na vita yako. Mind you, huwezi kuchagua aina ya vita. Vita inaweza kuja kwa staili yoyote, lakini chagua jinsi ya kukabiliana na vita. That's important. Huwezi kuchagua kwamba naomba vita hii usinipige, nipe hii, hii ndio nzuri. Vita itakuja kwa staili yoyote ile itakayoundwa, itaundwa na itaonekana hii, tukimpa hii tumemkomesha. Lakini sasa wanasahau pale kwamba wanakuja kwa wanashughulika na mtu ambaye sasa naye hawajui amepigana vita vingi zaidi maishani. Kwa hiyo wanapotoa vita wanakusikilizia, je, bado unapumua? Wanasikia unatoa milioni 50 kule, milioni 50 kule, milioni 100 kule, milioni ngapi kule. Watu wanazidi kuwa na furaha na vicheko wakiwa mbele yako. Hapo unakuwa umemmaliza adui moja kwa moja. Narudia pale, huwezi kuchagua aina ya vita, lakini unaweza kuchagua jinsi ya kukabiliana na vita yako. Inaweza ikaja kwa hali ya hatarisho hivi, lakini ukakwepa tu namna fulani, alafu kaona kama wajinga, wacha waendelee, mimi naendelea na wito wangu, na unaendelea vizuri tu. Ndio maana mimi sio mtu wa kujibu kila kitu, kwa sababu nategemewa na serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. What do you expect? What do you expect? Wakati unategemewa na serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, wewe ndiye msemaji wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, alafu ikukute unazungumza ovyo ovyo kila sehemu, watakushusha cheo. Serikali ya ufalme wa Mungu itakushusha nini? Kwa hiyo focus. Hii pointi hii ni ya muhimu. Usikimbie vita, ila chagua jinsi ya kukabiliana na vita yako, lakini pia usikwepe majukumu.
Siwe nyumbani kama mimi mwanaume alafu naulizwa hakuna mkate wa chai, luku hamna. Nasema nyie hamuoni mimi ninavyopigwa vita. Mimi napigwa vita kila sehemu, leo siwezi kutoa hela, sina hela ya chakula. Mjinga wewe. Toa hela. Toa hela ya chakula na vita utapigwa. Kwa sababu mahali ulipo wenzako hawapo, ndio maana wanakupiga vita ushuke. Unajua kuna watu wanafuata mithali za Kiswahili, aliye juu mngoje chini. Ndio maana wanakutungua ili ushuke chini, wajue ameshuka, sasa ni zamu yetu kupanda. Hapana. Mimi nasema aliye juu, kama unaweza uwe na unyenyekevu, panda, mfuate, kajifunze kwake, mwambie Bwana nifundishe, umefanya fanyaje, nifundishe na hamu ya kuja hapo. Sio unamrushia madongo. Lakini majukumu msiache kufanyaje? Kuyatekeleza. Ukiacha majukumu kutekeleza, mwisho nyie mliooa mtanyimwa unyumba. Alafu baadaye mtaanza kusema namtumikia Mungu, ameweka mwiba mwilini mwangu, sasa hivi umeme amna. Ni kwa sababu ilianza kule kwenye nini? Majukumu. Kwa hiyo jamani, majukumu tufanyeje? Tuyatekeleze kama hakuna vita vile. Kama hakuna nini? Kama hakuna vita kabisa kabisa kabisa. Tekeleza majukumu. Kama ni baba wa familia, tekeleza majukumu yako ya kifamilia. Kama ni ya kikanisa, tekeleza majukumu. Kama ni mama ndiye mtumishi, tekeleza. Jamani, nyie wamama na nyie msije mkawa mnajiita wafalme. Wamama mnabaki kuwa wamama. Ukipenda jiite malkia, utakubalika. Kwa sababu hata yule aliyezaliwa Yesu, kwa kitu cha kwanza, si hata balozi hapa amethibitisha, ametuambia ilitajwa jinsia yake pale pale. Mambo ya rohoni yanaanzia na jinsia za mwili, kwamba aliyepewa jukumu hili ni mtoto mwanamume na uweza wa kifalme. Alafu kulikuwa na manabii wanatajwa kabisa, huyu ni fulani, ni nabii mke. Au hamjawahi kusikia hiyo kitu? Anatajwa kabisa pale pale, nabii mke. Asemi nabii mfalme wa kike. Sio wa kike. Sasa sijui ndio atakuwa amebaki mfalme. Maana siku hizi kuna machizi wengi. Sasa mbaba mzima unamuita mama kiroho, unamuita baba. Mama wa kiroho nyie hamjaona anaitwa baba sehemu zingine. Ni makosa. Yaani unamwekea jinsia, yaani amekuwa au msaga na, naomba nimalizie. Ilibaki moja, nikumbusheni, ilibaki moja nimalizie. Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Haleluya. La mwisho utakalokumbuka katika kumbukumbu hii ya kuzaliwa kwangu ni hili hapa. Kukata tamaa kupo, lakini mwenye uamuzi wa kufa au kuishi ni wewe. Kukata tamaa kupo, hiyo ni given, kupo, kupo kabisa. Kuna wakati unafanya utumishi, unafika mahali unaona giza, giza kabisa mbele, huelewi kama utatoboa. Lakini mwenye maamuzi ya kufia hapo ni wewe mwenyewe tu. Umepewa injini kubwa sana ndani yako, una uwezo wa kuvuka ugumu wote unaokabiliana nao na ukatokeza ngambo ya pili, na watu wakasema huyu alifikafikaje hapo?
Watu wanajiuliza wakisikia huku na huku kwenye vyombo vya habari nasikika mpaka leo, hey, GeorDavie bado yupo. Ulifikiri ni kazi ya mama yako mzazi au bibi yako? Hii ni kazi ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Na Waswahili walisema Mungu sio Athumani. Maana angekuwa ni Athumani, yani akiamua upiti hapa ni upiti kweli. Kwa hiyo wewe utapenya tu. Uje nisikia. Nasema wewe, na hapa naongea prophetically. Sizungumzi kama nawakutia moyo. Mimi sio mtu wa kukutia moyo. Mimi ni mtu wa majukumu. Nikikwambia tamko hilo ni tamko, hata kama nimeliongea simple as simple as it can be. Lazima utapenya. Narudia, lazima utatoboa, utapenya, utakwenda na watasema huyu amefikafikaje hapa? Watasema hivyo, huyu kafikafikaje hapa? Na mimi ndio ninachotaka waseme kwenye maisha yako. Ulipatapataje hicho cheo? Sisi tulidhani umekufa, ulifikafikaje hapa? Mwambie yupo Yesu, Simba wa Yuda apigaye ngurumo. Huyo Simba wa Yuda apigaye ngurumo ndiye amenifikisha hapa. Kama ni wakati wa Mungu hakuna wa kuzuia. Na kama sio wakati wa Mungu huwezi kulazimisha. Come on now, hiyo mithali yangu nairudia tena. Kama sio wakati wa Mungu huwezi kulazimisha. Lakini pia kama ni wakati wa Mungu huwezi kuzuia kwa namna yoyote. Itakuwa kama itakavyokuwa. It is what it is. Hallelujah. Mpe Yesu makofi. Kama kuna mambo ambayo nimewatakia mema siku ya leo ni hayo. Na hizi point 5, tafakari kila wiki point moja. Ipe upana wa kutafakari mpaka siku tunakula pilau hapa. Tafakari kila wiki point moja. Tafakari, tafakari mpaka ile siku tunakula pilau unatafakari. Maana haya ndio mambo nataka uyakumbuke katika hii kumbukizi yangu ya kuzaliwa. Nataka uyakumbuke, yakusaidie, yakuinue kwenye maisha. Basi baada ya kusema hayo, mimi nataka niwabariki. Nyanyua mikono yako. Mungu akupe kuona furaha ya kumtumikia Mungu. Akupe kuona nuru mbele yako. Giza lolote lisiwepo mbele yako. Kitu chochote kilichopangwa kama giza kitoweke mbele yako. Nuru yako izidi kuangaza mpaka uwe mchana mkamilifu ambao kila mtu atatamani kuwa katika mchana huo. Baraka hizi zikufuatilie wewe na uzao wako katika maisha yako, imekuwa kwako. Amina.